Mambo vipi mtazamaji? Bwana, ishu nzima hapa ni kuhusiana na mapenzi moto moto Harmonize na mpenzi wake. Bwana, hawa watu wamekuwa ni gumzo zaidi huko mitandaoni baada ya kuonekana sehemu tofauti tofauti wa kila bata, na sasa wako Zanzibar na picha kama unavyoona kama hivyo, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho wamekisema Harmonize kwamba mpenzi wake wa sasa Brianna TZ ni mzuri kuliko wanawake wote wa Tanzania. Hii sasa ni gumzo lingine hili. Sasa Harmonize amesema kwamba Brianna ni mzuri. Sasa kuna maswali ya kujiuliza, wakati amekuwa na Jacqueline Wolper alikuwa muone kama sio mzuri, wakati amekuwa na baadaye amekuja kuwa na mtu ambaye alimuoa, je, vipi yule mwanamke wake mzungu wa kwanza Sara TZ hakumuona kwamba hakuwa ni mzuri? Vipi baadaye kuja kuwa na Kajala Masanja pia hakumuona kwamba ni mbaya? Sasa inakuwaje sasa anasema Brianna TZ ni mzuri? Bwana, hii ndio issue nzima ambayo sasa ina trend na wengi wamekuwa wakizungumza kwamba ewa, inakuwaje huu mwamba anasemaje hivi? Kwa nini? Kwa sababu anawaza kama anawadharau hivi warembo wa Tanzania na kumuona Brianna ni mzuri, sio wa Tanzania tu, kwa sababu tunafahamu Sara TZ sio Mtanzania, ni anatokea huko Uholanzi na tofauti na hawa kina Kajala kina Jacqueline Wolper. Sasa anadharau wote kwamba sio, au ndo ile kwamba sizitaki mbichi hizi, kwamba ukisha kikosa basi unaanza kusema ni kibaya. Kwa wengi wamekuwa wamejaji hii issue, lakini kwa sasa Harmonize na Brianna wanakula bata huko Zanzibar, bata la hatari kama unavyojionea picha kali, mrembo huyo hapo Brianna TZ, na Harmonize mwenyewe kathibitisha kwamba huyo ndo mrembo mkali na ambaye anatikisa warembo wote Tanzania, kwamba hakuna ambaye anamfikia Brianna TZ. Bwana, unaweka comment gani hapo kwa hiki ambacho amekifanya Harmonize na hiki ambacho amekisema kuhusu mpenzi wake Brianna TZ kwamba ni mrembo kuliko wasichana wote, yaani anamzidi Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, sijui kina Aunty Ezekiel, Lulu, Elizabeth Michael, okay, kina Amber Lulu, kina Gigy Money, kina Tunda. Yani kweli Harmonize alichokiongea yuko sahihi? Basi weka komenti yako hapo ili twende sawa na hiki ambacho tumekuambia, lakini usisahau kusubscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na taarifa zote ambazo.